Mpe mikrofoni mzee.
Naungwa maiki choma elimu ya bope na twabulilo tumanga, lakini sasa naungwa ne kwikambo nataka nitocha.
Fikisha. Karibu.
Nataka nitoche nibo naungwa waguzi ale kwikambo nibo batu ule mtu anabochaguliwa na Mungu ote mtu awosololwa na Mungu atashi ipe woto ekyo ya mbinguni nusa. Sasa betu na swali yani yeno natocha bechu ulurusu kubiro tumanya bile ngeto awochaguliwa
Amina.
ngeto achaguliwa na Mungu.
Mimi nafikiri hili swali mimi sitalijibu. Litajibiwa na mwanafunzi aliyefuata vizuri. Nani anaelewa hapo ambako mzee anasema? Karibu, fikisha mikrofoni pale.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hapo ilikuwa ni ufafanuzi kati ya walimu wawili wa theolojia ambao walifundisha kila mmoja kulingana na uelewa wake.
Yeah.
Kwa hiyo akawa na tafsiri habari kila mtu kulingana na uelewa wake, kwamba mmoja akasema ya kwamba ukisha kuokoka waweza kuingia mbingu hata ukifanya jambo lolote. Mwingine akasema kwamba bado kuna neema nyingine nje ya ukiokoka bado.
Wow.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo hiyo ndio tafsiri ilivyokuwepo. Kwa hiyo haikuwa kwamba mwalimu anafundisha kwamba ukishaokoka wewe ukitenda dhambi unaingia mbinguni, sio hivyo. Asante.
Asante. Jibu ni hilo ambalo huyu ndugu anatoka tumpe kwanza pongezi ya makofi. Huo ulikuwa ni mtazamo kati ya wanazioni wawili, mmoja John Calvin na wa pili Jacobus Arminius, ambao mitazamo yao ilikuwa inaeleza. Mmoja akasema hivi, mtu ukishaamini, ukishaokoka, hata ufanye dhambi, we mbingu ni yako tu. Na mtazamo wa pili ukawa umesema kwamba hapana, mtu anaweza kuanguka na kupoteza wokovu. Sasa katika hiyo mitazamo miwili, wewe kwanza uko wapi? Tulikuwa tunaeleza namna mitazamo inavyogawa jamii ya waamini. Lakini nafikiri mtazamo ulio sahihi ni ule ambao mtu anaweza kupoteza wokovu. Kwa sababu katika Yuda kule anasema kwamba kama malaika, wapo malaika ambao hawakuitunza enzi, na kwa sababu ya kutokuitunza enzi hawakuipata nafasi yao tena wapi? Mbinguni. Nafikiri mtazamo huo unaweza kuwa sambamba na kile tunachoamini hapa kwetu na kilicho sambamba na elimu ya ufalme wa mbinguni. Asante. Sasa na mimi niulize, nitauliza maswali mawili tu. Swali la kwanza, tumejifunza somo gani? Kichwa cha somo ni hao hao tu. Twende pale.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Leo tulijifunza somo ambalo linasema elimu kwa mtazamo wa ufalme wa mbinguni.
Mpe zawadi ya makofi. Barikiwe sana, ulifuata vizuri. Swali la pili, taja mbinu moja tu ya kujilinda na walimu wa uongo. Tulitaja nyingi, wewe utaje moja tu. Hapa kwanza, hapa kwa mwanja. Hapana sifa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mbinu ambayo inaweza kutufanya tujilinde na mafundisho ya uongo ni mbinu moja tu ambayo nitaisema mimi, ni kuchunguza mafundisho na kuyalinganisha na neno la Mungu.
Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Zawadi ya makofi. Asante. Na Bwana tubariki. Amen.